Mapinduzi we chajenga nchi.
CCM oye! CCM oye! Viongozi wa meza kuu wakiongozwa na mjumbe wetu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa muda ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kamisa wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wetu wote tuliokuwa nao humu ndani, kwa upekee sana wagombea wetu wote wanne wa nafasi ya mwenyekiti, zangu wanahabari ambao mnafanya kazi kubwa ya kutangaza mambo mengi makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa mwenyekiti wake na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayafanya kwa Watanzania. Naomba kwa uzito, kwa niaba ya viongozi wenzangu, tutambue uwepo wenu na tunabeba kwa uzito sana mchango wenu kwenye kutangaza mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita.
Ndugu viongozi meza kuu, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu huu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ndugu wajumbe, majina yangu naitwa Dr. Daniel Mirisho Palanjo, ni wakili wa kujitegemea na mwalimu wa sheria au mhadhiri mwandamizi ni Makumira. Nimekuwa wakili wa kujitegemea kwa miaka zaidi ya 10 na mhadhiri katika chuo kikuu cha Tumaini Makumira nikifundisha sheria kwa miaka zaidi ya 15. Lakini katika chama nimekuwa kiongozi wa chama toka 2012 mpaka leo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, ambapo cheo hiki kinanifanya niwe mjumbe wa mkutano huu mpaka leo na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa toka 2012 mpaka leo. Lakini mwaka 2021 nilipata fursa ya kuomba nafasi ya UNEC mkoa wa Arusha baada ya Mheshimiwa Awaki, mbunge wa jimbo la Karatu, ambaye alikuwa mneki wakati ule, kupata ubunge, na wakati ule ilikuwa ni cheo kimoja mtu mmoja. Nafasi ikawa wazi, nikaomba, na ninyi wajumbe wa mkutano huu mlinichagua mkanifanya mneki wa mkoa huu. Zenu za ndio, asanteni sana.
Naomba urejee uka.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao kikuu, Mheshimiwa msimamizi mkuu, samahani, pamoja na wasaidizi wako, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, wapendwa sana mliofunga safari ndefu na karibu, poleni. Tumeelezwa umuhimu wa mwenyekiti wa mkoa. Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru kama mkoa wa Arusha, kamati ya siasa na halmashauri kuu. Nishukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kurudisha jina langu. Tumeelezwa hapa kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba nafasi ya mwenyekiti wa mkoa ni nyeti, na tunashukuru kwamba tumetupa dakika 5 ili tujieleze. Nataka nieleze kwa nini ninafikiri mimi nina sifa hiyo. La kwanza, nimekuwa kiongozi kuanzia ngazi ya chini kama mwenyekiti wa tawi langu la kijijini, nikiwa serikali nafanya kazi, lakini narudi nyumbani nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa tawi na mwenyekiti wa kijiji. Na pale kuna kitu nilichofanya kinaendelea mpaka leo. Viongozi wangu wa Arumeru wanajua kwamba nimefanya nini wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa tawi. Kwa hiyo najua na matatizo ya tawi, ya mabalozi na katibu na wenye viti, najua shida zao, tatizo lao ni nini. Sifa ya pili, kwenye kata nimekuwa diwani kwa miaka 16 kwa kuchaguliwa na wananchi, ingawa niko kazi serikalini kwenye kata yangu ya nyumbani. Na pale nilishirikiana na viongozi wa kata wa chama, katibu, mwenyekiti, kufanya shughuli za chama kwenye kata ile, na mimi kama diwani Tulibebana ili shida isiwepo kwenye kata kwa kazi za chama. Sasa waheshimiwa wajumbe, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu nasimama mbele yenu nikiwaomba kila mmoja wenu mnipe kura. Hamtajuta, hamtajuta. Na waombeni wote mnipe kura, tufanye kazi, tujenge mkoa, tuondoe makundi, tujenge umoja, tuondoe kero mbalimbali kama zipo, lakini kwa kushirikiana na serikali na chama chetu tutaweza kwenda kwa pamoja. Na waombeni kura, na waombeni sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kwa majina naitwa Edna Israel Kivuyo, ni mgombea wa kiti cha nafasi ya wenyekiti mkoa wa Arusha. Ni mara ya pili jina langu likija. Niko mbele yenu kwa heshima na taadhima, nikiwa kama mama, nikiwa kama dada ambayo mwaka jana jina langu limerudi, lakini kura hazijatosha. Niko tena mbele yenu kwa kipindi kingine tena, nikiwaomba ndugu zangu wana CCM wenzangu, nikiwaomba kura zenu. Kipindi hii zitoshe, zisiache kutosha kama mwaka jana. Nitakuwa pamoja nanyi. Najua kuna matatizo mengi katika chama chetu, katika makatibu wetu na mambo mengine mengi ambayo yanatakiwa utatuzi, ambayo nitashirikiana na viongozi wenzangu kufuata ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, nikaisimamie vema ili yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tukayafanyie kazi. Naombeni kura zenu, naombeni mnitume niwe mwadilifu, nikawafanyie kazi ambayo inastahili kwa ajili ya kuimarisha chama chetu. Nashukuru, asanteni.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mimi kwa majina naitwa Solomon Olesendeka Kivuyo, ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha. Nimefanya kazi serikalini miaka 43 na sasa nimekwisha staafu. Nimerudi nyumbani kuja kuungana na nyinyi wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Niombe ridhaa yenu kuwa mtumishi wenu, kwa mwenyekiti wa chama CCM mkoa wa Arusha, kwa maana ya kwamba nitatumia uzoefu wangu katika uongozi niliofanya nikikuwa serikalini, ngazi ya wilaya, mkoa na hata taifa. Na kwa msingi huo ninaamini kwamba ninatosha kuongoza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kwa lengo moja tu, kuimarisha chama chetu, kuweka umoja na nguvu za pamoja ili tuweze kuendelea kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ndio maana nawaomba kura zote za mkoa wa Arusha. Ashe oleng.
Naomba nimuite Jita Kikelewe. Ndugu Edna Israel Kivuyo amepata kura 10. Ndugu Solomoni Olesendeka Kivuyo amepata kura 59. Dr. Daniel Mirisho Parangio amepata kura 374. Ndugu Roy Thomas Sabaya amepata kura 463.
Mheshimiwa Mwenyekiti aliyeongoza kikao, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kutoka makao makuu, waheshimiwa wagombea wenzangu, waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri kuu ya mkoa huu, na waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu wa mkoa, ndugu zangu, na mimi narudia kuwashukuru sana. Nianze kwa wale ninyi wajumbe kwa heshima kubwa mliotufanyia sisi tuliogombea, tunasema asanteni sana, asanteni sana. Tumekimbizana hapa na mwanangu huyu amenikimbiza kweli, lakini ndio sifa ya Tanzania kwamba ukisema kuna demokrasi maana yake ndani ya chama, hata nje ya chama, ndani ya serikali, ndio maana yake. Naomba niwapongeze sana wagombea wenzangu na kwa kuridhia kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamefanya kazi nzuri na wapiga kura wamefanya kazi nzuri, na ninyi mmetamka, na ndio maana tukasimama hapa na tumesimama kwa zamu. Nawapongeza na waheshimiwa wabunge wetu ambao pamoja na shughuli zao kwenye kamati mbalimbali za bunge, lakini wako waliojitolea kuja kushiriki nasi hapa. Waheshimiwa wajumbe, mkoa huu na bahati kubwa sana. Tuna wajumbe wa kamati kuu wanne pamoja na Mamuya pale ni mjumbe wa kamati kuu ametoka mkoa huu. Lakini ningeanza na makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Kinana ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara. Lakini tuna mwenyekiti wa wazazi wa taifa ametokea mkoa huu. Lakini tuna mlezi wa mkoa huu ni mjumbe wa kamati kuu ambaye ni anatulea sisi hapa. Kwa hiyo hakuna watu wenye bahati kama mkoa huu. Kama hatufanyi kitu, kama hatufanyi mambo yakaenda, kama mkoa unakuwa ni wa vurugu, maana yake tunaibisha viongozi hao wetu wengi wa kamati kuu, hata huko kwenye vikao watakuwa wanaona aibu na haya saa nyingine. Tunamshukuru sana, nimerudia kwamba tunawapongeza kamati kuu na halmashauri kuu kwa kututeua sisi, lakini na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, rais wetu ambaye kwa hakika anaupenda sana mkoa wetu wa Arusha.